Tunapojiandaa kwenda kuwa mashuhuda, tuwe na uzoefu na huyu jamaa aliye karibu.
Amen.
Maana ushahidi wa kusikia haukubaliki mahakamani. Ni kama wale vijana saba wanakwenda wanasema, tuna kuamuru wewe pepo umtoke huyu kwa Yesu ambaye Paulo huwa anamhubiri. Matokeo yake ni kwamba walipigwa sana. Walipigwa sana. Kwa hiyo basi ushahidi wako ambao hautakuwa na uzoefu binafsi hautazaa matunda. Hello?
Yes.
Hautazaa matunda. Ushahidi ambao hauna uzoefu na jamaa wa karibu, kumfahamu vizuri, kufahamu kile alichokitenda, kufahamu gharama aliyolipa, hautakuwa na matunda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi ninagomba au niko sawa? Sisi ikawa ninagomba hapa, watasema huyu jamaa amekuja kutugombeza. Si wagombezi. Ila ndugu zangu wapendwa, tunawajibika kuwa na uzoefu na Yesu Kristo. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Tunawajibika kumfahamu vizuri. Tunawajibika kuelewa kile alichokitenda katika msalaba wa Calvary. Ili basi tuwe na ujasiri wa kumzungumza.
Amina.
Mtume Paulo alipopata ujasiri huu katika njia yake ya kwenda kule Damascus, Biblia inasema kwamba alikuwa anasifu hata anapopigwa anasifu. It's not logical. Yaani haina mantiki. Yaani wewe umepigwa lakini bado unamsifu Yesu. Haina mantiki. Ila kwa sababu ya uzoefu aliokuwa nao, alikuwa na picha pana ya huyu Yesu ni nani. Alikuwa na picha pana ya mpango wa ukombozi. Maana mpango wa ukombozi, kuna nyakati wewe unayenisikiliza itakubidi uteseke ili fulani aokolewe.
Amen.
Halo. Alikuwa na picha pana, alikuwa na uzoefu binafsi, na ndio maana alikuwa na ujasiri wa kushuhudia hata akiwa gerezani, kama ambavyo tumesoma katika lesoni, akiwa amepigwa bado anaimba na kumsifu Mungu. Kama hauna uzoefu huo, utakaponyanyaswa, jambo la kwanza ni kulalamika na kunungunika. Ndio jambo la kwanza hili. Hivi Mungu haoni? Ulikuwa wapi Mungu? Ndugu yangu wengine hata wanazungumza na maiti. Hivi nenda, Mungu alikuwa wapi? Ukanisalimie huko. Usipokuwa na uzoefu na huyu jamaa aliye karibu, ushuhuda wako hautakuwa na matunda. Makambi 2022 mtaa Sekei.
Nitakwenda kwa nguvu za Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor Kisa, hivi niko sawa sawa? Ndugu zangu wapendwa, ninadhani kambi hili litusaidie kuwa na uzoefu na Yesu Kristo.
Amina.
Libadilishe kabisa mtindo wa ushuhuda wetu. Libadilishe kabisa fikra zetu juu ya kile ambacho kimetenda kwa ajili yetu. Ili libadilishe kabisa fikra hizi ili tuweze kuwa na ujasiri wa kumwambia mtu fulani habari za Yesu. Si kwa maneno tu, hata kwa maisha unayoishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nadhani nisiendelee sana. Mchana nitaendeleza paliposalia. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Na hivyo basi, katika msingi huu tutakapokuja kuendelea na mahubiri haya ya makambi haya, nitakwenda kwa nguvu za Mungu. Ufahamu unakwendaje na unakwenda kumshuhudia nani? Na ametenda nini?
Maana wengi, Pastor Gisa, hatujui kilichotendwa. Halo? Hatujui kilichotendwa. Mchana tutakaporudi tutakuja kuangalia huyu jamaa wa karibu amefanya nini hasa, alitenda nini hasa mpaka twende kumshuhudia. Hivyo alichotenda kina thamani gani kwangu na kwako? Kile ambacho kimetendwa kinanisaidiaje mimi kuwa shahidi na kuokolewa? Wangapi mchana huu wa leo anasema kwamba natamani niwe na uzoefu binafsi na Yesu Kristo aliye jamaa wa karibu, anisaidie niweze kumfahamu vizuri, niweze kuwa na uzoefu binafsi naye, ili ninapokwenda kumshuhudia basi ushuhuda huu uwe na matunda ya kuwaleta wengine kwa Yesu. Watu wa namna hiyo wasimame, tuombe pamoja. Baba na Mungu wetu, tunapenda kukushukuru sana kwa sababu Adam alipoasi alikosa jamaa wa karibu ambaye angemkomboa kutoka katika kazi aliyopewa ya utawala wa ulimwengu huu. Lakini pia alipoteza mali zote na umiliki wote wa ulimwengu huu. Lakini pia alijiuza katika dhambi. Na kwa sababu alipoteza hayo, hakuwa na jamaa wa karibu wa kumkomboa. Lakini Yesu ukafanyika mwili, ukaja duniani, ukawa jamaa wa karibu mwenye sifa ya kuwa jamaa wa damu, mwenye sifa kwa sababu ya uwezo wako wa uzima wa milele ulio ndani yako. Lakini pia uliamua mwenyewe kwa hiari wako kuja kuleta ukombozi. Jina lako litukuzwe sana. Watu hawa wamesimama, wanahitaji kuwa na uzoefu binafsi na wewe Yesu Kristo, ili basi tunapokwenda kwa nguvu za Roho Mtakatifu kukushuhudia wewe, ushuhuda huo uwe na matunda. Tunaamini kwamba utafanya hivyo, maana tumeomba kwa jina lako Yesu Kristo.